Hii ni sehemu ya mwisho ya mzigo ambao unaitwa Aba Blues. Sehemu ya kwanza tayari ipo kwenye peji yangu, hivyo in case kama kufanikiwa kuitazama, fanya kurudi nyuma nitazame. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuendelee. Sasa kwenye sehemu ya kwanza, Dirim alienda nyumbani kwa Amara na huku akamshawishi sana Amara, na Amara akamsahau mume wake, hivyo bidada akambariki Dirim. Amara ni amesahau kabisa kwa huko zamani Dirim alimtelekeza, ila huyu mume wake wa sasa akamchukua kisha akamsafisha na hata akafunga naye ndoa, licha watu wengi sana kumpinga, lakini leo hii bidada ameamua kurudi kwa ex wake. Sasa tuendelee na sehemu ya pili na final siku ya reunion tayari imeshafika, na hapa tunamwona Amara akiwa anajiandaa. Alero na yeye yupo saluni kwake, bidada anamalizia kujiandaa. Dirim na yeye anaonekana mzee baba amechapa suti fulani hivi. Wajomba baada ya kumaliza kujiandaa wakaenda kwenye pati, na hapa Amara anaonekana yupo na Alero. Amara yeye na anajipigia tungi tu, lakini Alero anamzuia ili bidada asije akalewa, alafu akageuka kuwa kituko katika hii pati. Amara akamwelewa Alero na mabinti hawa wakaendelea kupiga stori. Lote na yeye anaonekana yupo hapa, mzee baba ni anacheza mziki. Kuna binti ambaye anaitwa Ada na yeye akaja hapa kwa kina Alero. Binti huyu ana mtoto na Alero anamwambia Ada kwenye pati kama hizi hakutakiwa kuja na mtoto. Ada akasema hawezi kumwacha mtoto wake nyumbani kwa maana anaogopa asije akalogwa. Alero yeye ni ana smile tu. Ada akamwambia Alero na yeye inabidi aolewe kwa maana darasani kwao amebakia peke yake ambaye hajaolewa, na hata watu wengine wameanza kufikiria kwa Alero hatakaa olewe. Alero yeye hakupendezwa kabisa na imada, na tabidada akamwasha moto wa kutosha Ada. Ada akaona sio kesi, bidada akaondoka zake. Amara yeye ni anacheka tu huku akiwa anamtuliza rafiki yake. Dirim pamoja na Chinasa na wao ndio wanaingia hapa, na Wamba alipoingia tu wakaenda moja kwa moja hadi kwa kina Alero. Chinasa akaanza kumsema Alero kutokana na mavazi ambayo ameyavaa. Bidada anamwambia Alero hajapendezwa wala nini. Alero ameumbiwa maneno na bidada akajibu haya mashambulizi. Dirim akamsalimia Amara, kisha yeye na Chinasa wakaondoka. Alero anamsema Dirim kutokana na suti ambayo ameivaa. Bidada anamwambia Dirim suti yake ni kama ya wakoloni. Dirim yeye akampuuza Alero na mzee baba akaendelea na shughuli zake. Amara yeye anaonekana ni kama amepigwa na shoti. Bidada amemwona ex wake na juzi tu ametoka kumbariki. Upande mwingine huku tuna mwana bidada ambaye anaitwa Onyeka akiyupo na mume wake ambaye anaitwa Okene. Okene yeye ni mbabe kinoma na hata hapa anamzingua mke wake kisa tu anakunywa wine. Alero akaliona hili swala, bidada akamwambia Amara muda sio mrefu atarudi. Kisha baada hapa Alero akienda kwa kina Onyeka. Alero anamsifia Onyeka kutokana na gauni ambalo amelivaa. Kisha baada ya hapa Alero akamchukua Onyeka na kuondoka naye, na ile swala mume wa Onyeka hakulipenda kabisa, lakini mzee baba hana la kufanya kwa maana Alero ni mbabe pia, hivyo anaweza kumdhalilisha. Alero pamoja na Onyeka wao wakienda kwa Lota. Amara anaonekana anajipigia tungi tu na Dirim anamtazama kwa mbali. Mzee baba akataka kumfuata Amara, ila Alero pamoja na Lota wakamzuia kwenda. Uzo na yeye anaingia hapa. Amara alipomwona Uzo akashangaa kinoma, kwa maana mzee baba alisema hatokuja. Uzo akasema hawezi kumwacha mke wake peke yake. Amara akamwelewa na wawili hawa wakaanza kucheza tena kimahaba makubwa kabisa. Dirim yeye amekaa zake mbali, mzee baba ni anawachora tu. Siku nyingine tena tunamwona Amara akiwa anatembea mtaani. Dirim na yeye alikuwa anapita na gari yake, hivyo akamwona Amara. Dirim akataka kumpatia lifti Amara, ila Amara akakataa. Dirim akashuka kwenye gari kisha akamwambia Amara aache kumkwepa kama kuna kitu ambacho kilitokea. Amara akasema hamna kitu ambacho kilitokea. Dirim akashangaa kinoma. Mzee baba anajiuliza mbona Amara amesahau kirahisi namna hii. Amara anamwambia Dirim ujio wake unataka kusababisha ndoa yake ivunjike, ila Dirim akamwambia Amara aachane na Uzo na rudi kwake, kwa maana anafahamu kabisa kwa Amara anampenda sana yeye kumzidi mume wake, hivyo mwamba anajipigia pande. Amara akaongea kitu chochote na tabidada akataka kuondoka, ila Dirim akamshika mkono kisha akamwambia Amara kesho wakutane. Amara akasema kesho atakuwa na kazi zake. Dirim akamwambia sio kesi, hata usiku wanaweza kuonana. Dirim anamwambia Amara endapo asipoenda basi yeye ataenda nyumbani kwake. Amara akamtazama tu Dirim, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Siku iliyofuatia tunamwona Uzo yupo kwenye duka la rangi na mzee baba amekuja kukopa, ila muuzaji wa ile duka ambaye anaitwa Maduka, mjomba akamwambia Uzo atampatia hizo bidhaa, ila mzee Baba itambidi alipe kwa riba. Uzo akakubali. Wajomba akiwa bado anazungumza, Dirim anaingia hapa. Maduka akamwambia Uzo huyu ni mtoto wa bosi wao ambaye anamiliki hili duka. Uzo akasema anamfahamu Dirim. Maduka akashangaa kinoma. Dirim na yeye akaja hapa na kumsalimia Uzo. Uzo akamwambia Dirim hakujua kabisa kama babake na Dirim anamiliki hili duka, hivyo mzee baba anampongeza Dirim. Dirim akamuuliza Uzo kama angejua angekuja hapa au la. Uzo akasema kununua bidhaa hapa haiwezi kuathiri biashara yake. Dirim akamwelea Uzo, kisha akamwambia Maduka amhudumie Uzo na kitu chochote ambacho Uzo atakitaka basi akichukue, alafu yeye atalipia. Uzo akamwambia Dirim atajipambania mwenyewe. Pia mzee baba akamwambia tena Dirim yeye pamoja na mke wake hawataki msaada wote kutokea kwa Dirim. Dirim baada ya kusikia masuala ya mke, mzee baba akaanza kuongea kwa dharau hadi Uzo akamaindi na mzee baba akamchapa jebu Dirim. Maduka alikuwepo hapa, hivyo mzee baba akamulia huu ugomvi. Uzo yeye ni ana hasira kinoma na huyu Dirim, kwa maana anaona kabisa kwa mzee baba anataka kumuiba mke wake. Baadaye tunamwona Uzo amesharudi nyumbani kwake na hapa mke wake anamkanda mkono. Uzo anamwambia mke wake kwa namna Dirim alivyokuwa anaongea ni kana kwamba mzee baba anamiliki Amara. Amara yeye na anaangalia chini kwa aibu. Uzo akamuuliza Amara kama amemisi Dirim. Mwamba anamwambia mke wake anajua kabisa kwa Amara alipomwona Dirim alifurahia sana. Amara akalikataa hili swala, ila Uzo akamwambia Amara yeye anamjua vizuri kabisa kwa bidada akiwa anadanganya basi kichwa chake huwa kinaangalia chini, hivyo hata hapa anajua kwa Amara anamdanganya. Amara akasema anaenda kununua panado, kisha bidada akainuka na kuanza kuondoka. Uzo akamwambia Amara anamuumiza sana moyo wake. Amara yeye analia tu, ila bidada hakuongea kitu chochote, yeye akaondoka zake. Siku iliyofuatia tunamwona Amara amekuja kanisani. Bidada kuna kitu ambacho amekuja kukifanya, ila hapa akashindwa kuvumilia kabisa, hivyo akaondoka zake. Siku hii jioni tena mvua ikionyesha kubwa sana, Amara akaenda kukutana na Dirim. Dirim akamshukuru Amara kwa kukubali wito wake. Mwamba ni anaisifia isimu na hata anasema matajiri tu ndio ambao wanaingia humu ndani. Amara anamwambia Dirim amrudishe nyumbani kwa maana hamuelewi kabisa kitu ambacho anakiongea hapa. Dirim akamwambia Amara ile siku ya reunion bidada ni alipendeza sana na hata alitamani kucheza naye, ila badala yake Amara akawa anacheza na mtu mwingine. Hivyo mzee baba anasema alihisi wivu. Amara anamwambia Dirim hata yeye alikuwa yupo na Chinasa, hivyo asimlaumu. Dirim akamwambia Amara watoroki hapa na waende mbali kabisa ili wakaanze maisha yao upya. Amara akakataa. Bidada anasema hapa ni nyumbani kwao, hivyo hawezi kukimbia, lakini Dirim akamlazimisha sana, na hata mzee baba akamwambia Amara aende akafikirie kwanza kisha ampatie majibu. Mwamba anamwambia Amara Jumapili jioni atakuwepo pale mtoni, hivyo aende na akampatie majibu. Amara hakumjibu Dirim, kisha bidada akainuka na kuanza kuondoka. Dirim akamfuata Amara na hapa anamwambia yupo radhi kuacha kila kitu na kaanze maisha mapya na Amara. Mjomba anaongea kwa uchungu mkubwa sana, lakini kama kawaida Amara hakujibu. Bidada akaondoka zake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Dirim akiyupo kazini, mama yake akaja hapa. Dirim akashangaa sana kwa maana mama yake amemfanyia surprise. Wawili hawa wakakaa chini na kuanza kuzungumza. Mama huyu anamwambia Dirim, jana usiku kuna mtu alimuona Dirim akiwa yupo na Amara. Dirim baada ya kusikia hili swala, mzee baba akampole kinoma na hata akamwambia mama yake hilo swala wachane nalo. Mama huyu akamwambia kijana wake Amara ni mke wa mtu, hivyo aache kumsumbua. Dirim anamuuliza mama yake ni nani ambaye alisababisha haya yote mpaka yeye akamwacha Amara. Mama huyu akamwambia Dirim hiyo ilikuwa ni zamani sana na hata sasa Amara amesha move on, hivyo Dirim na yeye inambidi a move on. Dirim anachokisema yeye ni anampenda Amara, ila mama anamsihi kijana wake akae mbali na mke wa mtu. Dirim akalikata hili swala. Mzee baba anasema yeye hawezi kumwacha Amara, lakini huyo mama akamwambia Dirim yeye ni mtoto wa chief na mzee baba ndio anategemewa ajarithi nafasi ya baba yake, hivyo mama anamsihi kijana wake afocus na mambo ya muhimu. Dirim licha kuambiwa haya yote, lakini mzee baba ni hakutaka kuelewa. Mwamba anamwambia mama yake mara ya kwanza alifanikiwa kuwatenganisha, lakini sasa hivi hawezi tena. Mwamba anasema yupo tayari kuacha kila kitu ili tu awe na Amara. Mama yake na Dirim akamwelewa kijana wake, kisha akamwambia wataona, alafu akamwaga, kisha yeye akaondoka zake. Upande mwingine huku tunamwona Bibi moja hivi akiwa amezungukwa na watu, na watu wanamshutumu huyu bibi kuwa ni mchawi, hivyo wanamtaka aondoke hapa kijijini. Lakini Amara akaja hapa na kuwatuliza hawa watu, alafu akakaa chini na huyu bibi na kuanza kuzungumza. Amara anamwambia huyu bibi hii sio fair kabisa, kwa maana huyu bibi alipoteza kila kitu kwenye vita, yaani mume wake pamoja na watoto wote walifariki kwenye vita, na mtu pekee ambaye alipona ni huyu bibi, na ndio maana wanakijiji wenzake wanamuona kama mchawi. Huyu bibi akamuuliza Amara ana shida gani, kwa maana anaonekana yupo sawa. Amara akakaa chini kisha akamwambia huyu bibi mama yake anadhania kwa yeye ana pepo ambalo linakaa ndani mwake, na yeye ameanza kuhisi kama ni kweli kwa bidada ana pepo kutokana na maamuzi ambayo anayafanya. Amara anasema anataka vitu ambavyo hatakiwi kuvitaka. Huyu bibi akamwambia Amara, siku zote moyo unataka vitu, lakini akili ndio huwa inaamua. Kisha baada ya hapa huyu bibi akamwambia Amara akamwandalie chakula. Amara akakubali, kisha akaingia ndani. Upande mwingine huku tunaona kina Uzo wakiwa wanapaka rangi nyumba. Uzo ameshamwelezea Lota kumhusu Amara na Dirim, na Lota hakupenda kabisa. Mzee baba anamwambia Uzo yeye ana kikundi cha wauni ambao wanaweza kuwatuma ili wakamshughulikie Dirim, lakini Uzo akalikataa hili swala. Lota anasema kama yeye ndangekuwa ni Uzo basi angehakikisha kwa Dirim anakipata cha moto kwa kumtaka mke wake, lakini Uzo yeye ni mtu safi sana. Mzee baba hapendi ugomvi kabisa. Siku nyingine tena tunamwona Onyeka amekuja saluni kwa Lero huku akiwa analia, na bidada akachukua mkasi ili akate nywele zake, lakini Lero akamzuia. Amara na yeye alikuwepo hapa, na bidada anamwambia Onyeka nini kimempata, kwa maana wanamjua kwa anapenda nywele ndefu. Onyeka akavua miwani na kuonyesha marafiki zake makovu ambayo ameyapata kutokana na kupigwa na mume wake. Alero akamshauri Onyeka achane na mume wake, kwa maana ipo siku atamkata moto. Onyeka anasema anampenda mume wake, hivyo hawezi kumwacha, na pia ana watoto ambao amewapata na mume wake, hivyo anajiuliza endapo akiondoka nini kitatokea. Pia bidada anasema endapo akitoka kwenye ndoa basi hakuna mwanaume mwingine ambaye atakubali kumwoa. Hivyo bidada anasema licha yote ambayo mume wake anamfanyia, yeye hawezi kumwacha. Alero akamwelewa Onyeka na hata hapa anamshauri hata kama anapitia maumivu kiasi gani, basi asiruhusu kupoteza urembo ambao alikuwa anaupenda sana. Amara yeye yuko mbali kinoma. Bidada anamfikiria Dirim na mambo yote ambayo ameyapitia huko nyuma. Okay, sawa, final. Jumapili imeshafika na Amara akenda mtoni kukutana na Dirim kama walivyokubaliana. Dirim alipomwona Amara, mzee baba akafurahia sana na hata akamshukuru Amara kwa kuja. Wajomba kakaa chini na kuanza kukumbushana mapenzi yao ya zamani, kwamba walikuwa wanapendana sana. Amara anasema leo alienda kanisani na ameshindwa kabisa kutubu dhambi zake mbele ya mchungaji, kwa maana amekosa ujasiri wa kusema kwa bado anampenda ex wake wakati ameshaolewa. Dirim baada ya kusikia kwa bado anapendwa, mzee baba akamwambia Amara gari amelipaki pale na kitu pekee ambacho anakisubiria ni Amara akubali watoroke hapa. Mwamba anasema yupo tayari kuacha kila kitu kwa ajili tu ya Amara. Amara yeye akalikata hili swala. Bidada anasema hata yeye huko nyuma alitaka kutoroka lakini akashindwa kabisa, kwa maana hapa ndo nyumbani kwao, hivyo nyumbani ni nyumbani, huwezi kupakimbia. Dirim akamwelewa Amara. Kisha baada hapa Wamba akapanda kwenye gari na kuanza kuenjoy. Siku iliyofuatia tunamwona Amara yupo na Lero na Amara ameshamwelezea kila kitu Alero kumuhusu Dirim. Alero hakupenda kabisa ile swala na tabidada akamwambia Amara ile swala atamwambia Uzo. Amara akamwambia Alero huo ni usaliti, lakini Alero anamwambia Amara yeye anajaribisha kumwokoa. Amara akamuuliza Alero kiajeaje yani? Bidada anachomwambia Alero hapo atakuwa msaidii na badala yake atakuwa anazidi kuharibu. Alero yeye ni anamshangaa tu Amara. Amara akamwambia Alero anajua kabisa kwa Lero anamwonea wivu, kisa yeye ana furaha na Lero hajawahi kuwa na mahusiano. Bidada anaongea maneno machafu sana mbele ya Alero. Alero akashindwa kuvumilia na hapa akamchapa kofi Amara. Amara na yeye akamrudishia Alero. Alero anamwambia Amara kipindi ambacho Dirim alimkimbia na bidada akawa kama amechanganyikiwa, mtu pekee ambaye alikuja kumsaidia ni yeye. Bidada anamwambia Amara kipindi kile ambacho alikuwa na huzuni nyingi sana, yeye alikuwepo kwa ajili yake, lakini leo anasimama mbele yake na kuanza kumuongelea upuuzi. Amara anachokisema yeye ni anampenda Dirim, lakini Alero akamwambia Amara ni bora aache tu kumpenda kwa maana penzi lao limeshaisha na Amara ameshaolewa na Uzo. Amara anasema alipomuona tu Dirim alijisi yupo hai Tena, hivyo anataka kurudiana naye. Alero akamuuliza Amara anataka kuharibu haya yote kisa nini? Amara yeye ni anamtetea tu Dirim. Alero akamshangaa sana Amara kwa maana akili zake hazipo sawa. Bidada akamwambia Amara hili swala ni lazima atamwambia Uzo, na sio kwa sababu anamwonea wivu, bali hili mjomba Uzo inabidi alijue na pambanie penzi lake. Alero baada ya kumaliza kusema haya yote, bidada akaondoka zake. Na bidada kabla hata hajatoka nje, mama kina Amara akaingia hapa, na huyu mama ameshasikia kila kitu ambacho Alero alikuwa anaongea na Amara. Mama huyu akamaindi kinoma, kisha akaanza kumfokea binti yake kwa maana anataka kurudia upuuzi. Amara yeye ni anamlaumu mama yake kwa maana yeye ndiye ambaye alimtoa ujauzito, lakini huyu mama yeye hataki kuelewa, na kitu pekee ambacho anamwambia binti yake, yule mtoto hakutakiwa kuzaliwa. Mama pamoja na binti yake wakaanza kugombana, na mwishowe huyu mama akawa anamwombea Amara akiwa yupo chini. Mama huyu anamwambia binti yake ana mapepo na ndio maana anafanya maamuzi ya kipuuzi. Amara yeye ni analia tu, na muda huu huu Uzo anaingia hapa na mzee baba akamsaidia mke wake. Mama yake na Amara yeye akaondoka zake. Sasa baada ya mama yake na Amara kuondoka, Uzo akatenga maji kisha akaanza kumkanda mke wake. Mzee baba anaomba msamaha kwa Amara kwa maana yeye ndio ameyataka haya yote, kwani alimkaribisha mama yake na Amara. Amara akamwambia Uzo asiseme hivyo kwa maana mzee baba hana kosa lolote. Uzo akamwelewa Amara na mzee baba anaendelea kumwogesha mke wake. Amara akamvuta Uzo na kuanza kumpiga mabusu, lakini Uzo akakatisha hii moment. Mzee baba anajua kwa mke wake amerudiana na ex wake. Amara akamuuliza Uzo kama atamruhusu endapo akitaka kuondoka. Uzo kwa unyonge kabisa, mzee baba akaenda mlangoni kisha akafungua mlango, halafu akamwambia Amara endapo akijisikia kuondoka basi anaruhusiwa kuondoka. Mzee baba anaongea kwa uchungu sana. Amara yeye ni analia tu. Siku iliyofuatia tunamwona Amara akiwa yuko bize, bidada anashona nguo, lakini muda huu huu mama yake na Dirim anaingia hapa. Amara alipomwona huyu mama, bidada akashtuka kinoma, kisha akamuuliza kama amekuja hapa ila mwambie achane na kijana wake. Huyu mama akamwambia Amara achane na kijana wake, na hata akijaribisha kupambana kwa namna gani hawezi kushinda. Amara anasema Dirim mwenyewe ndo amekuja kwake. Huyu mama akamwambia Amara na yeye amemkaribisha, hivyo anamsia Amara achane na kijana wake na focus na familia yake. Amara yeye ni anamtazama huyu mama huku akiwa analia. Mama huyu anamwambia Amara anajua kabisa hawezi kumshauri Dirim amwache Amara, mtu pekee ambaye anaweza kumzuia Dirim ni Amara tu. Hivyo mama anamsia Amara amkatae Dirim na ichague ndoa yake. Amara akasema mara ya kwanza alimpoteza Dirim na sasa hivi hana uhakika kama anataka kumpoteza tena. Mama huyu akamsogelea Amara na hata akamshika mkono, kisha akamwambia sasa hivi amekuja kama mama, lakini akirudi tena hapa basi atakuwa ni adui. Kisha baada ya kusema haya, mama kina Dirim yeye akaondoka zake. Baadaye Dirim akaenda kwa mama yake na tena ana hasira kinoma, kwa maana anajua kila kitu. Kwa mama yake alienda kumtishia Amara, huku mzee baba akawashiana moto na mama yake. Mjomba anamsi mama yake aache kumfuatilia. Mama yake na Dirim yeye anamshangaa tu kijana wake na hata anamwambia kwenye hii vita hawezi kushinda. Siku iliyofuatia tunamwona Dirim akiyupo na Amara, na hapa mzee baba anamwambia Amara kesho usiku watoroke na waende Lagos, na wakishafika Lagos watafanya mipango, alafu baada ya hapo wataondoka kwenye hii nchi. Amara akalikataa hili swala, ila Dirim akamsii aende akafikirie. Siku iliyofuatia tunamwona Uzo yupo ofisini kwa bosi mmoja hivi ambaye ni mkubwa sana. Huyu bosi anamwambia Uzo Umege ni rafiki yake na mzee baba ndiye amemrekomandi Uzo kwake, hivyo ana uhakika kabisa kwa Uzo atakuwa anafanya kazi nzuri. Mzee baba anamwambia Uzo anataka kujenga complex katika huu mji wa Aba, hivyo anamtaka Uzo ndiye asimamie kila kitu. Uzo akakubali huu mchongo na hata akamwahidi huyu bosi kwa kazi yake itakuwa ni nzuri sana. Huyu bosi akamwelea Uzo na hapa inaonekana wamba wameshaiva. Uzo amepata dili la hela nyingi sana ambazo zitabadilisha maisha yake. Jomba akarudi nyumbani na panaonekana yupo na Lota wanapamba hii nyumba ili baadaye Uzo ashirikie na mke wake. Muda huu huu Alero na yeye anakuja hapa na bidada ameshapika hadi na chakula ambacho Uzo pamoja na mke wake watakitumia. Hawa ni marafiki wazuri sana. Uzo akashukuru akina Lero. Kisha baada hapa Lota pamoja na Lero wao wakaondoka zao na kumwacha Uzo. Uzo yeye anamsubiria Amara arudi nyumbani ili waenjoy kwa pamoja, lakini mpaka usiku Amara alikuwa Bado hajarudi. Na baadaye kabisa mvua kubwa sana ikiwa inanyesha, tunamwona Amara ndio ameletwa na Dirim. Amara akaingia ndani, dada ni ameloa chapa chapa, na huku akakuta Uzo amepamba nyumba na ameandaa dina kwa ajili yao. Amara akamwambia Uzo amekuja kuchukua vitu vyake ili aondoke. Uzo yeye na kujali hii kauli. Mzee baba akavuta kiti kisha akamwambia Amara akae ili wapate dina kwa pamoja. Amara akakaa chini. Bidada anavijua vyombo vya Lero, hivyo akamuuliza Uzo kama hiki chakula ni Alero amekileta. Uzo akathibitisha kwa ni kweli kabisa Alero ameleta hiki chakula. Mzee baba anamwambia Amara asiwe na shaka, chakula kipo safi kabisa, hakina sumu yeyote. Amara anadhania kwa wamba wanataka kummaliza. Uzo akapakua chakula kisha akakaa chini ili wale kwa pamoja. Mzee baba anamhadithia Amara kwa leo amepata mchongo mkubwa sana. Amara yeye ni analia tu. Uzo baada ya kumaliza kuongea, mzee baba akainuka na kwenda kuwasha mziki, alafu akamwambia Amara waje wacheze. Amara akakubali kisha akaenda kucheza na Uzo. Mjomba akampiga madini mengi sana Amara ili abakie upande wake. Amara anamwambia Uzo hii ndoa yao ilikuwa ni mistake, hivyo amruhusu ondoke, kwa maana Dirim yupo nje kwenye mvua anamsubiria ili waondoke. Uzo akamwambia Amara yeye alikuwa anajua kwa siku kama ya leo ni lazima itafika na Amara atamwacha. Mjomba anafahamu kabisa kwa Amara anampenda sana Dirim kumzidi yeye, hivyo hata hili yeye aliliona mapema. Amara anamwambia Uzo yeye anaona kama ni mistake kuolewa na Uzo, kwa maana yeye ni binti mbaya na hakuna mwanaume yote ambaye anakubali kuwa na mwanamke kama yeye. Uzo akamuuliza Amara kama anamkumbuka yule bibi ambaye alikuwa anakaa kule mtoni. Amara akasema anamkumbuka kwa maana huyo bibi ndiye ambaye amemfundisha kushona. Huyo bibi ndio yule siku ile ambaye Amara alienda kumtembelea na akakuta watu wanamzingua. Uzo anamwambia Amara kwa miaka mingi sasa ameona kwa Amara amekuwa kama mtoto kwa yule bibi, licha ya kuonywa na wazazi wao wasimsogelee yule bibi kwa vile ni mchawi, lakini Amara ya kutaka kuelewa. Amara anasema aliyafanya haya yote ili tu huyo bibi amfundishe kushona, lakini Uzo anamwambia Amara anamdanganya. Bidada alikuwa anafanya haya yote kwa vile tu anampenda yule bibi, hivyo bidada hakuangalia watu wanasemaje kumhusu yule bibi, yeye aliamua kumpenda kwa moyo wake wote. Hivyo Uzo anamwambia Amara hata yeye hakuangalia na kusikiliza kabisa watu wanasemaje kumuhusu Amara, yeye aliamua kumpenda kwa moyo wake wote. Amara anamwambia Uzo yeye ni mtu mwema sana na hata anastahili kuwa na mwanamke mwema. Uzo akamwambia Amara huyo mwanamke mwema ni yeye. Amara akamwelewa Uzo, na hata hapa bidada ni analia tu huku akiwa anakumbuka zile good moment ambazo amezipitia na Uzo. Mjomba Uzo yeye anajipigia zake lita, na muda huu huu Dirim anaingia hapa. Mzee baba ameshasubiria sana nje, hivyo ameamua kuingia ndani ili amchukue Amara, na huku anamkuta Amara na Uzo wakiwa wanapiga lita. Mjomba akaanza kumlaumu Amara na hata akataka kumchukua ili aondoke, ila Amara akakataa. Bidada akamwambia Dirim yeye amemchagua Uzo kwa maana mzee baba ndo mwanaume mwema kwake. Dirim hakuamini kabisa juu maneno ambayo anayasikia hapa. Mzee baba akaanza kulia. Uzo yeye ameshinda kwenye hii vita, na mzee baba akamfukuza Dirim hapa nyumbani kwake. Kwa mara ya kwanza Amara amefanya uamuzi sahihi. Bidada ameamua kupingana na moyo wake. Moyo wa Amara ulikuwa unamtaka Dirim, lakini akili yake imemkataa na kumchagua Uzo. Amara akalia sana, lakini Uzo yupo hapa. Mzee baba anambembeleza mke wake. Na baada ya miezi kadhaa kupita, tunamwona Amara yupo nyumbani kwa Uzo na bidada ana ujauzito wa Uzo. Amara anamsifia Mezu kwa maana hili gauni ambalo amelivaa bwana mdogo ndiye amemshonea, hivyo Mezu ameshaiva kwenye masuala ya kushona. Alero na yeye anakuja hapa na bidada anasalimiana na rafiki yake. Ugomvi wao walishaumaliza. Uzo pamoja na Lota na wao wanaingia hapa. Maisha ya Uzo yameshabadilika kabisa. Sasa hivi mzee baba ana madusko. Alero yeye ni anamsifia tu Uzo kwa maana mzee baba amekaa kibosi sana. Uzo akamsogelea mke wake kisha akamuuliza kama yupo tayari kwa ajili ya kuiona nyumba yao mpya. Amara akasema yupo tayari. Uzo akamwelewa mke wake na Wamba wakaanza safari ya kuelekea kwenye nyumba yao mpya. Maisha yao yameshabadilika na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na Mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa. Mimi ni Dullekid. Asanti na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.